Je, upo nchini Marekani na unahitaji kupata vyakula vyenye ladha asilia kutoka nyumbani Afrika na hujui utavipata wapi? MK International Store, Mary na Vitu Bomba Vitu OG ndio mabingwa wa kuuza vyakula vyote,
Oh, jambo MK.
Jambo sana.
Nafurahi kuwapata.
Asante.
Ewa, na miss kula chakula cha nyumbani.
Ndio.
Nataka bunga, kuku ya kuchoma na sombe. Niende nikakule bugali.
Okay, umefika sehemu sahihi. Chakula chote utakipata kutoka Afrika. Kuku utazipata kwenye freezer na unga ile ile utaipata pale kwenye shelves na sombe ni kwenye ile freezer ya box.
Oh, kweli?
So, yeah.
kuuza vyakula vyote kutoka nchini Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda, Tanzania, Kongo na nchi nyinginezo nyingi za Afrika. Utajipatia samaki au dagaa wabichi, wakavu, migebuka na vingine vingi. Kikubwa zaidi ni kwamba ukija dukani pia utapata chakula fresh kilichoandaliwa na kupikwa na mikono salama ya Mary kwa usafi na usalama wa hali ya juu. Lakini pia MK International Store, Mary na Vitu Bomba Vitu OG wanakuambia kwamba kama unahitaji nguo kutoka Uturuki, Holland, Dubai na Kongo, mawigi kutoka China na India, vipodozi na mafuta kutoka Paris pamoja na urembo wote unapatikana dukani. MK International Store, Mary na Vitu Bomba Vitu OG wanapatikana Arizona 2647 West Grendel Avenue, Suite 17, Phoenix, Arizona 85051. Wapigie simu kupitia alama ya jumlisha 1 623 999 7641 au alama ya jumlisha 1 602 756 7310. Nyote mnakaribishwa.
Yes, bwana mambo vipi? Mimi naitwa Junior Talent _TZ kutoka Online TVs, SnS na Vipaji TV ambao tunafanya Swahili Challenge America. Lakini leo tumefika tofauti, tupo state inaitwa Arizona, mji unaitwa Phoenix. Tumekuja katika uzinduzi wa bidhaa mpya za MK Beauty Skin Care. Bwana, kwa ambaye hawafahamu, MK ni wauzaji wa bidhaa za Kiafrika au international, vile vitu ambavyo vinatoka nchi tofauti tofauti, wauzaji wa mawigi, vitu vya urembo, lakini wamebezi zaidi sana kwenye uuzaji wa vyakula vya Kiafrika. Ukija hapa utakutana na kisamvu ambao wanaita sombi, nyanyatori. Kwa hiyo kuna sambusa, vyakula vya Kiafrika vyote unavyovitaka unavipata katika restaurant hii na store hii. Chini ya video hii tutamention hapo address, unaweza ukafanikiwa kufika hapa na ukapata bidhaa zote za Kiafrika. Bwana, sherehe imehappen kinoma noma. Katika sherehe yetu ya leo pia tunafanyika uzinduzi wa hizo MK Beauty Skin Care, lakini pia MK Mary na Vitu Bomba OG anasherehekea kutimiza miaka 30, lakini pia wanasherehekea miaka miwili ya huduma kwa wateja. Tumekutana na MC Raji hapa, kijana mmoja ambaye maarufu sana huko TikTok, ana followers zaidi ya milioni. Umaarufu wake alijipatia kwa ajili ya stand up comedy zake ambazo anazifanya za kusema kwamba maisha ya Marekani siyawezi, mimi narudi Afrika.
Where you going?
I'm going back to Africa.
Africa?
No, you guys lie to us.
Hey, it's too cold.
No, this is not a, bro, this is not good life.
Hey, how you gonna get there?
People died in Texas. Didn't you hear that?
Hey.
You want me to die here?
No.
Ah, people in Africa are surviving. They have a good life.
Hey, how long you been here?
Look at the life. Look at the life. This is that shit life, man.
Hey, how long you been here?
I cannot do this.
We've been here for years.
I'm going back.
No, no, you can't go back.
I'm going to take a bus. I'm telling you.
You take it. Hey, hey, start.
This car cannot move. Every time it moves, it slides, we go.
Like this.
We go like that.
Hey, you gonna walk?
Yes.
Hey.
Bro, I'm African.
How long you been here?
We know this life.
Hey.
I came to America to get money.
Yeah, huh?
That's it.
Yeah.
Not to suffer, die with the cold.
Hey, it's not.
Let me tell you one thing. Let me tell you one thing, my brother.
Hey.
There's nothing you lie to me.
Hey.
We are making money, and the money is going in the bill.
Hey.
Na MK ametuletea MC Raj, tupo naye hapa, ngoja tupige naye story kidogo. Bwana, mambo vipi?
Poa poa, mambo.
Mimi niko fresh kabisa. Naitwa Junior Talent TZ. Kwa wasio kufahamu MC Raj.
MC Raji.
MC Raj, umejiandaje kusherehekea hii miaka 30 ya Mary Vitu Bomba OG, lakini pia kusherehekea miaka miwili ya huduma kwa wateja ya MK?
First of all, nitasema congratulations kwa Mary. She's really doing amazing job. Samahani, unajua mimi Swahili yangu si ya Kitanzania, narukaruka.
Naongea usijali. Yeah.
Haya. So first nasema Mary hongera, kitu tunaona hapo kwanza ni mambo ni moto moto.
Ubunifu.
Sijawahi kuona hii mambo hapa Phoenix, Arizona.
Ndio.
Anaonesha mambo iko different, anafanya mambo iko different sana. Hii mambo tunaona tu Tanzania au wastar wakifanya hivi.
Yeah.
Sasa yeye anaonesha kama anasema mimi nayo nina uwezo naweza nikafanya hiki.
Ndio.
And so I'm so happy I came to host it. Naona tayari ana beauty skin care, ana international store iko hapa nyuma tayari imeshakuwa in 2 years in work, Ana MK African Restaurant, and then she also have a home care.
Ndio. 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 Ndio.
Home care ni Anasaidia watu wenye wajiweze, anapatia homes wanaishi hapo.
Ndio.
And so, I'm so proud of her.
No. Ya, tukiangalia kwamba Mary anafanya vitu vingi sana ambavyo vinamfanya kwamba biashara yake mtu aone ina thamani zaidi, kwa sababu tumezoea duka, mtu anafungua tu duka, anaweka bidhaa, watu wananunua, anatoka. Lakini MK amefanya tofauti pia, ameona afurahie na wateja wake. Najua ni gharama kubwa sana kuandaa event kama hii. Kwa Marekani sio rahisi. Unaga zile management kubwa kubwa ambazo zinafanya. Mimi mwana SnS nimekuja hapa kukujuza vitu vyote ambavyo vina happen. Kabla tujaendelea, MC Rajno, wewe ni maarufu sana kwenye mitandao ya TikTok na watu wengi wanakufahamu. Mimi pia nilikufahamu kupitia TikTok, kupitia zile stand up comedy zako ambazo unazifanya kama narudi Afrika, maisha ya Marekani siyawezi, snow nini na nini. Unalipi la kuambia mashabiki yako siku ya leo?
Mi nasema tu thank you so much for everybody that been supporting MC Raji, aka Abracadabra, sawa Abracadabra.
Yeah, Abakadabra.
Yeah, mimi niko narudi Afrika tayari.
No sense.
No, shut up. So tayari niko kwa barabara, niko narudi, nilikuwa narudi ya MK.
Lakini hapa tuko Arizona.
Nimekuja kuhost, nikimaliza nikamata mzigo wangu, bag yangu na viatu nato. Malizia nikamata viatu yangu nato.
Natoka.
Na anatoboka na mara moja naenda Afrika. So kwa hiyo nasema thank you so much, and for those who wants to also to show up their talent, never give up, keep doing what you love to do, and you never know what's tomorrow. We are all still progressing.
Na kitu gani kilikuinspire kufanya zile stand up comedy ambazo zinafanya? Kwa sababu tunajuaga asilimia kubwa, mfano mimi niko nafanya Swahili challenge na challenge watoto wa Amerika jinsi ya kuzungumza Kiswahili, lakini inakuwa ni ngumu sana hapa Marekani kumkuta mtu ambaye ametoka Afrika anaendeleza ule Uafrika wake. Kama wewe unapenda ule Uafrika, wazungu unalisha ugali, unaenda restaurant unaulizia ugali nini. Yaani na feel proud kuona mtu yote ambaye yupo Marekani anajisikia furaha kuitangaza nchi yake au kuitangaza uasilia wake. So kitu gani kilikuinspire mpaka kufanya hicho kitu?
Mimi nilikaa fasi moja nikasema wa comedians ni wengi sana, unaona, wa comedians ni wengi sana hapa duniani, and so kwa hiyo nikasema let me do something that is really different. I'm African, I have to present Africa. Hakuna mtu ambaye ako hapa ana present Africa. Unajua wengi wa Africans when they come to USA wana feel so proud, mara moja wanataka badilisha ukabila wao, wanataka badilisha culture na hawawezi. Ndio nakutana wengi wanaongea lugha ya mbaya mbaya sana because they wanna act more American.
They wanna pronounce like American.
Yes, na unakutana hata Kiingereza kyao kimeshaharibika, wanafikiri wanaongea Kiingereza vizuri, hata unakutana anaweza kasema fasi ya Mary anaongea Meli because they think they're speaking correct English. Mimi nikasema no, I have to present Africa. I'm here as African, and so I have to show people in Africa what is happening where in the USA. Because watu wengi wenye kwa Afrika wanafikiri hapa tuko kama kwenye paradise. No, mimi nikasema mwenye iko Afrika anatuzidi freedom kuzidi mwenye hapa.
Freedom. Yeah.
And so what I do is to show people there that whoever is in Africa should be proud to be African.
Yeah.
Well, ukipata hiyo chance ya kuja Marekani, kuja ujionee, lakini hapa hamna kitu lolote.
Ndio.
Well, tuna enjoy ni siku ni dakika kidogo, alafu tukienda kulala tunafikiria tena tomorrow bills. So hatuna, we are not happy, guys.
Yeah.
Social media isitudanganye. Social media isitudanganye. Mwenye iko Africa, mimi naweza kaambia, hey, gonga hapo. Be African and be proud to be African. That's all.
Okay, so kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia MC Rajno wangependa kufahamu kwamba MC Rajno amefanya comedy kwa kipindi kirefu sana. Lakini je, comedy yako imekusaidia vipi au wapi imekupush mpaka kufika hapa? Imekupa tu mashabiki, watu wanakufahamu, imekupa fame, lakini kuna mafanikio yote ambayo umeyapata kupitia hii umaarufu ambao upo nao?
Oh, well, yes. Let me tell you one thing. When you have a name, you can tell. When you have a name, you start getting opportunities. Na opportunities napata, for example, kukiwa kuna show yoyote hapa, wananifikiaga ni host hizo show. So tayari nimeshasema nika host ma stars zote za Africa.
Ndio.
And this week, next week, I'm hosting Wizkid in Phoenix, Arizona.
Yeah.
So hizo ni achievements. And then on top of that, tunapata hela kwenye social media. Inatusaidia kuongeza, yeah, kuendesha maisha.
Kuendesha maisha.
And then on top of that, nina opportunities ya kufanya my own business. So I can use the platform ninayo to like natumia platform kupata hela. Like I have my Abracadabra t-shirts and hoodies. I'm going to put them online. So those are all achievements of your business.
Oh wow. Hiyo abakadabra ina maana gani?
Abracadabra.
Ni kama
So abracadabra is a magic word that means disappear.
ndio.
So Maana abracadabra iko disappear because every time I finish my video, I finish with abracadabra and the video is over. So which means disappear.
So ni kama sign yako.
Yes, it's my signature.
Okay.
Yes.
Nashukuru sana MC Lajno, umeona mbombo kali za MC na pia umetupia kinoma noma bro, umetisha.
Thank you so much.
Nimefurahi sana kukufahamu and asante kwa time yako, tuzidi kuenjoy. Kama unavyoona bwana, tuko pande za Arizona Phoenix hapa, nazidi kukujuza yale yote ambayo yanaendelea katika event ya MK Beauty Skin Care ambao wanafanya uzinduzi wa vipodozi vyao, lakini pia Mary Vitu Bomba OG ambaye anasherehekea miaka 30 ya kuzaliwa kwake, lakini pia tunasherehekea miaka 2 ya huduma kwa wateja. Ni mimi Junior Talent _TZ, nyuma ya kamera niko na Joanna. Mimi naitwa Junior Talent kutoka SnS na Vipaji TV. Tumekuja hapa katika uzinduzi wako wa bidhaa mpya ya MK Skin Care, lakini pia umesema leo ni siku ambayo unasherehekea umetimiza miaka 30. Pamoja na hivyo pia unasherehekea miaka 3 ya huduma kwa wateja. Una lipi la kuambia watu wote, la kuwashukuru watu ambao wamehudhuria katika event yako hii ya kufanya uzinduzi wako wa leo?
Nataka kuambia watu asanteni sana na mnisamee nilifika nyuma, ba mingi washaenda. Sorry. Makeup deal wa kunipaka makeup alichukua muda mrefu. Lakini nawashukuru sana kwa wale watu wenye wananisapoti kwa njia moja ama nyingine. Sijui niseme nini. Mnanisapoti sana sana sana, ndio maana MK tunaleta mambo mazuri mazuri kama hivi kila kukicha.
Kwanza tunasema asante sana kwa wale wenye wamejitolea kufika hapa. Tunaona dada mbele yetu hapa anameremeta, ana furaha na furaha, umeona kwenye furaha kwenye macho watu. Naona unapendeza sana. Kwanza niambie, tuko hapa juu ya MK Beauty Skin Care, you know? Na tayari tumeona product ziko hapa mbele.
Mwana SnS wanatamani wafahamu MK ni nini.
MK ni mama mwenye mume mmoja na watoto 7, ni mbunifu.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Wakati unasema mama mwenye mke mmoja, mke anapasha kuwa na wamume wangapi?
Mmoja. MK ni Mary Kigabi.
MK ni Mary Kigabi.
Ya abbreviation ya Mary Kigabi, MK.
Haya basi. Now, so kwani moja ni Mary na mwingine ni Kigabi, ama ni jina zako ama ni jina zako na mume wako?
Mary ni jina yangu, Kigabi ni jina mume wangu.
Ooh. So kwani ulisema hii product yangu, hii business yangu acha niite MK Mary Kigabi. Congratulations kwanza kwa hiyo. Na tunafurahi sana kuwa umeleta watu wote fasi moja juu ya product zako.
Hao wote ambao wako mbele yako wanafahamu bidhaa na ubora wake, umeshaelezea. Kwa mtu ambaye ndo anatazama video kwa mara ya kwanza, hajawahi kumuona MK, una lipi la kumwambia? Nakupa dakika 2 za kuelezea MK kuanzia international store, bidhaa zako zote kwa ujumla, tungependa tuzifahamu.
MK ni jina kama majina mengine kama Amazon, kama eBay hivyo. MK nadili na vitu vingi sana. Juu niko mwanamke mpambanaji. Zote logo hapa ni vitu vyenye tunadili navyo. Nadili na MK African Restaurant kwa chakula cha nyumbani, ladha za nyumbani. Ukitaka oda yoyote unapata ya chakula cha kupikwa, iwe kwa mtu mmoja mpaka kwa watu maelfu. Kuna sherehe yako unatutafuta.
Tumeona hapa nyuma kuna international store. Tuambie maana international store ni nini?
National Store ni soko, tunadili na vitu vingi, nguo, viato, chakula kibichi kile cha kutoka Afrika, ndagaa, mikebuka, unga, nini, vyote tunadili navyo. Tunaja na MK Skin Care ndio kama hivi vipodozi.
So tell us why unafikiria hizi product zako watu watazipenda.
Kwa sababu napenda vitu vizuri na najua watu wanapenda vitu vizuri, ndio maana nimewaletea vitu OG 24 hours, makeup haitoki. Na kama nameremeta hapa nimetumia makeup za MK.
Okay, mnamuona? Anameremeta, anasema anameremeta na ni product za MK. Afadhali yeye ametupatia sample, ametuponesha example, anajipimia yako. Wakati nilimuona alikuwa anameremeta, lakini ameleta product anameremeta. So kwa hiyo watu wote mwenye wanaangalia hii interview, please tafadhali mkuje mchukue hizi product.
Mama, ngozi zisharibika. Guys, come here, MK mpendeze. Yaani unakuwa na skin nzuri, nyororo, au mtese hata mme akikugusa na tereza guys. Mafuta mazuri sana, au zeheki. Unakuwa jene jene kama MK hapa. Mwanamke kupendeza.
Hizi product tuambie, wewe unazitengeneza ama zinatoka fasi fulani?
Product zinatoka Paris, lakini ni idea yangu. Mimi ndio naongea na supplier, nifanyizie hivi, weka hiki, weka hiki.
Unasema Paris?
Ni Mweuropa.
Oh, Paris yani France. Oh, mpige kelele kwa France yake wewe. So kwa hiyo anasema hizi product zinatoka Paris, France. Idea ni yake, yani anaongea na watu ba supplier ba huko, anawapatia idea, mfanye hivi, mfanye hivi, juu anajua watu wake wanahitaji nini. So na kwa hiyo anapatia hiyo idea, wanamletea product. So tuoneshe product kwanza zenye uko nazo.
Hapa niko na mafuta ya MK Beauty Skin Care, ni seti mbili, whitening na lighting.
So hii ni whitening na lighting.
Yaani inakia seti hivi. Inakia serumu, face cream na sabuni.
So hii ni serumu hii.
Hii ni serumu, hii ni mafuta, hii ni serumu, hii ni face cream, hii ni sabuni.
So hii ni serumu. Yani inakuja na ni seti ya mafuta ngapi?
Inakuja seti ya pisi 4, mafuta, face cream, sabuni na serumu.
So kuna kuja serumu, face cream, sabuni na mafuta. Yani vitu vinne yani.
Yaani ni seti mbili tofauti.
So tofauti ya lighting na usema lighting na nini?
Na whitening
Lighting na whitening tofauti ni nini?
kuko tofauti. Hii light inakulight na whitening inakupaka rangi.
Oh, so hii inakupaka rangi.
Yes. Kama unataka kate kazuri unachukua hii. Kama unataka tu kawaida rangi yako tu iwe imeng'ang'aa unachukua hii.
Kwa wale wenye wajue te, anasema kama unataka te ya mzuri uchukue hii. Yani ukitaka sante, ukitaka kumeremeta. Haiko sante? Ni nini?
Then skin glow.
Oh, skin glow. Okay. Unachukua serumu, si ndio?
Hapa niko na brush. Wenye wanajua mambo ya makeup wanajua brush za kupakia makeup.
Yani set mzima wanachukua moja moja.
Yes.
Wanachukua seti yote ama moja?
Kwa hivi seti nzima $25,
So hii ni how much is it?
25, 25.
$25. Hii seti ya brush. Seti mzima ukichukua unachukua yote ya $25. That's really good.
Hizi ni eyeshadow.
Eyeshadow.
Yes, ziko rangi tofauti.
Hii ni eyeshadow na zina rangi tofauti. Umeziona?
Ya kuna hii hapa.
Wamama please, tafadhali na watata na waomba mtoke hapa na mmevinunua vyote. Leo ni kubadilika. Tangu leo na kesho ni kubadilika. Tunataka hao wazungu wa hapa Amerika wako tu wanasema bandugu ba Afrika ase ae sawa.
Zote zinapatikana kwa $15.
Yaani moja ni $15. Moja ni $15.
Vingi sana, tuna wipes, tuna lashes.
Hii wipes nafanya nini?
Kama hivi nimepaka nataka kutoa, nachukua humu na panguza
Oh, so please, wanasema ukichukua makeup umeshaenda kwenye sherehe yako, unarudi nyumbani, utanunua hii nani wipes ni $6, ndio? It's $6 unainunua inakutoa makeup kwenye sura. Msikuwe nalala makeup, si vizuri, mtakuwa nauza nani mashuka kila siku. So tafadhali unanunua nini? Wipes inatoa makeup kwenye sura.
kwenye sura. Na hizi ni lashes.
So hii lashes ni original ama ukivaa inakurusha?
No, haikurushi. Ukitaka ulala nayo au unaamka nayo.
So hii ukipenda unizilala nayo haitatoka, yani ni original, inatoka Paris. Mambo ya Paris, mambo ya
Niko na
eye pencil, si ndio eye pencil? Eye pencil hii ya kuchapa, kama makiki yako ishatoka, utanunua hii itakubadilishia makiki. Mimi najua wengi wa makiki yao isharukaruka, so please unakamata hii unaipaka hapa, inakupatia makiki ya mu.
ya mpya, na hii ni kama hivi
Ni hivyo hivyo tu, rangi tofauti.
Niko na ma lipstick, siwezi onyesha vyote, niko na vitu
Ana ma lipsticks, wakati unavala nguo ya mzuri, sasa vile tunaona dada yetu pale anavala nguo ya rouge anapendeza. Ile nguo nyekundu unavaa, unakamata lipstick ya nyekundu ina match na nguo yako. Yani
hizi hapa. Ni rangi tofauti, hata hizi ni rangi tofauti. Yenye unataka ndio yenye unapata.
basi so wametuonesha, anasema hata tuonesha kila kitu, ni product nyingi nyingi sana na zingine ziko ndani, but kwa ufupi ametuonesha hapa kuna lipsticks na seti ya mafuta iko hapa na ma makeup. So tuambie sasa, watu wakitaka, unajua hapa Marekani watu wana finance, wanasema tunataka kuchukua kudeni, takulipa kesho. Wanaweza kuja wanasema wanachukua kwenye deni, wanakulipa kesho ama
Hapana. Kama tanilipa kesho nitaendelea. Kesho nazala, kesho ingine, ingine, ingine. Hapana. Ukikuja MK hakuna kukopa.
alafu mtu akikuwa na food stamp anaweza kanunua chakula kwenye food stamp ama ni cash cash?
No, food stamp tunapokea, Cash App, Apple Pay, kila kitu tunapokea.
Oh, so kwa hiyo kama una food stamp tafadhali unakuja atakupatia chakula. Ukiwa na cash anachukua Apple Pay, anachukua na Cash App.
Wiki kadi bado. Unalipa cash.
Haya basi, wanasema ukuje unalipa juu ametia ni pesa kidogo. Please tafadhali tukuje tumsupport MK, tununue product zake. Naona amefanya vitu viko different sana. Haya mambo hayapo, haiko hapa Arizona. So kwa hiyo tukuje tumsupport MK Beauty Skin Care. Unapata support ya Afrika ama bado hawajaja kuja kusupport?
Waafrika wananisapoti sana. Tena Waafrika tofauti tofauti. Hadi wa Sudan wananisapoti.
Wow, congratulations sana, hongera sana.
Nakumbuka tulikuja hapa mwaka jana ambaye ilikuwa mwezi wa pili, tulifanya interview hapa, tulishangaa kuona vyakula vingi vya Afrika vinapatikana hapa, na this time tumekuja tumekuta vitu vingi vimeendelea, kama kuna MK Skin Care, kuna MK International Store, vitu vingi sana. So ni kitu gani kinakuinspire unazidi kuongeza vitu zaidi, na maana biashara yako haina hasara au unapata faida zaidi, ndio inakuja kusukuma wewe kuzidi kuongeza kufanya juhudi kama hizo katika biashara zako?
Cha kwanza napenda kumshukuru Mungu. Bila Mungu sijui kama ningekuwa niko hapa. Yes, kupitia Mungu ndio maana nafanya hivi vyote.
Kwa wasiofahamu, kwa ambao hawafahamu MK Store inapatikana wapi, na mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza anahitaji bidhaa zako atazipata wapi?
Kwanza tume launch app yetu leo tena, tumezindua app yetu.
Wow.
So kwa ule mwenye iko mbali anaweza kudownload app, hata mwenye iko hapa tutadeliver kama kawaida, tunatumika kama vile Amazon, unauza kitu kinakufikia popote ulipo.
So app inapatikana kwenye Android na iOS.
iPhone, yes.
Wow.
Una download tu MK ku Apple Store utaipata.
Na mtu akinunua bidhaa kwenye app yako, kuna gharama nyingi za kumtumia ile bidhaa au free delivery?
Sio free delivery, lakini itakuwa natokana na mtu kwenye iko. Yeah. Na kingine zaidi kwa ule mwenye uko na biashara ndani anaweza kujiabone, sijui gisi ya kusema Kiswahili, kujiabone na app yetu, anakuwa nachuruza biashara yake ku app yetu.
Na ndio kuchuruza, kujiabone.
Yes, kuuza anaweza leta biashara.
Mtu yote anaruhusiwa kuweka bidhaa yake kwenye app yako.
Yes.
Wow, ni maendeleo makubwa sana.
Niko na kiu. Unaona maisha ya nyumbani na hapa niko na kiu. Yaani nilikuja na plani.
Ndio.
Ya, na nikamshukuru Mungu nikapata mume mwenye ananisikia. Yaani nikimwambia idea ananifanyia kazi. Hiyo moja nashukuru Mungu. Lakini nilikuwa na plani, nilikuwa na kiu, hivi yote nilikuwa nasema siku moja. Na bahati nzuri zaidi nilipanga kabla sijafika ku 30 years old, nilikuwa nishakamilisha kila kitu, na namshukuru Mungu chote kenye nilimuomba kimetimia kabla ya 30 years.
Kwa hiyo unataka kutuambia ndoto zako zote ndo zimeishia hapa au kuna zingine ziko mbele?
Ndoto zangu hazijaishia hapa, lakini zote zenye nilikuwa napangilia ni kama zote zimekamilika.
Ndio.
Umefurahi sana na umependeza kinoma noma leo.
Asante.
Najua umetumia gharama nyingi sana kuandaa event hii. Nini matarajio yako ya event hii, kwamba hao walio hapa ndio wao mabalozi wako wa kwenda kukutangazia bidhaa zako? Nini lengo la hii event leo?
Lengo la event ni kuwaonesha watu bidhaa yangu mpya ambayo yenye naingiza sokoni kuanzia leo inaanza kupatikana. So njo inabeba event. So nikataka nifanye tofauti kwa sababu Afrika tumezoea tu unafanya kitu unatia tu dukani. So nikataka nifanye hivi kitofauti. Yeah.
Na hakuna biashara ambayo haina matangazo. Sisi tumefurahi sana na umependeza kinoma noma. Tungependa tufahamu umependezeshwa na nani leo?
Nimevalishwa na Messi Nigeria.
Yeah.
Yeah.
Ambaye anapatikana wapi?
Anapatikana Instagram kama Messi Okoji kama nini pale nitashare baadaye.
Nywele nani kashiriki kwenye swala la nywele?
Nywele mimi mwenyewe, makeup nimepakwa na Anna.
Wow, tunashukuru na pia tumeona chakula pale, nani ameshughulika swala la chakula?
Chakula ni timu ya MK African Restaurant. Mwende mtest msikie ladha za nyumbani.
Bwana tunashukuru sana. Ni mimi Junior Talent kutoka SnS na Vipaji TV ambaye nakuletea taarifa hizi kutoka Phoenix, Arizona nchini Marekani. MK wanafanya vitu tofauti. Kama uko nchini Marekani na unahitaji vyakula vya Kiafrika utavipata MK Arizona. Unaweza ukaingia kwenye website ukapata MK na pia unaweza ukadownload application yao ya MK. Ni mimi Junior Talent _TZ, tazidi kukujuza mengi zaidi yanayoendelea pande hizi za Arizona. Bila kusahau nipo na MC Lajino na nyuma ya kamera niko na Joanna.